Wetangula amefungua rasmi kikao cha wabunge wa taifa mjini Naivasha kitakachoendelea hadi siku ya Ijumaa ambapo wanatazamiwa kujadili masuala muhimu ya taifa. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru yupo kwenye kikao hicho na kwa sasa tunaungana naye moja kwa moja. Willy Dennis Njiru, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, tunafahamu kwamba tayari kikao chenyewe kimeshaanza. Je, spika wa bunge la kitaifa anasema namna gani kuhusiana na hazina ya NHIF? NGCDF kunradhi.
CDF. Naam, asante sana mwenzangu PauKirobi, bila shaka mbashara kutoka katikati mwa mji huu wa Naivasha, ambapo bila shaka spika wa bunge la taifa ameweza kufungua rasmi warsha ya siku 5 ambayo itakuwa ikiendelea katika eneo hili la Naivasha, na itakumbukwa kwamba ni katikati mwa muhula wa wabunge hawa, na vile vile walikuwa wameenda kwenye mapumziko, na kabla ya kurejea katika vikao watakuwa na wakati faragani kama huu wa kuweza kuangalia ni mambo yapi ambayo wameweza kutekeleza kwa njia iliyo nzuri, kwa wapi ambapo walienda kombo na ni kipi ambacho cha kuweza kurekebishwa. Na bila shaka Spika Wetangula amekuwa mwepesi wa kugusia kwamba ni sharti wabunge waweze kuwajibika katika kutoa taarifa zilizo za kweli, kwa sababu kule kunyamaza kunatoa nafasi ya watu wengine kuweza kutoa taarifa ambazo si elekevu na zisizo za kweli. Na bila shaka vile vile ameweza kuzungumzia kuhusu ugavi wa mipaka, na akasema hili halitafanyika tena, lakini ikiwa hili litafanyika basi nitakupa mfano kama Naivasha ambayo iliweza kutoa nafasi kwa eneo bunge la Gilgil. Na pasi na kupoteza muda, mbunge karibia mheshimiwa, tueleze, jitambulishe kwa wale ambao hawakufahamu na uwaeleze ni yapi ambayo tunaweza peleka nyumbani kutokana na kile ambacho spika amezungumzia.
Asante sana. Asante sana. Mimi ni Mheshimiwa Samuel Arama, Member of Parliament ya hii county tu Nakuru Town West constituency. Tumekuja hapa leo vile speaker ameeleza, kwa sababu maneno mingi unajua watu huku nje hawajaelewa ni nini, tuseme hasa kama hii maneno ya kusema oversight, because members of parliament generally si lazima ati ukuwe opposition ndio ufanye oversight kwa executive. We just do oversight whether you are in government or not. That's what this people was saying, that some people, saa zingine unaona watu wanasimama wanasema ati sasa wewe ulikuwa umechaguliwa na Jubilee, Jubilee ni inatakana kuwa opposition, therefore kwa nini unapinga?
Unapiga.
Unajua kupinga, kila member of parliament, the constitution says members of parliament, they are supposed to check the executive, and that's what he was telling the people to know, and that's why he said that inatakana watu waende nje sasa kwa mitandao kama hapa, waeleze waambiwe ya kwamba si lazima ukuwe opposition ndio criticize government. So long as you are a member of parliament, you are allowed to do the right thing by criticizing the government if it's not doing the right thing. For example, kama hii abduction unaona, sisi tukikuwa wajumbe, mimi nilikuwa mmoja wao, we tell the government that it is wrong. They cannot use abductions to pass their messages to whatever people are criticizing. Secondly, maneno ya CDF. Unajua hii CDF watu wengi tuseme hasa kama kwa constituency yangu nikiuliza leo au wanaitaka sana, lakini ile watu wanapinga ni wale tuseme the elite, wale watu wa hapa juu ndio wanapinga maneno ya CDF. Lakini if you go down to the grassroots, watu huku wanasema CDF, mimi niko na watoto wengi sana nimesponsor, wamemaliza mpaka university from form 1 mpaka form 4 na wameenda mpaka university wamemaliza. Kwa hivyo lazima tuende nje, tuende kwa kila constituency tueleze watu umuhimu ya kukuwa na hii CDF. But unakuta ile watu wanapinga CDF wengi ni wale elite, wale watu pengine hawajajua umaskini iko kivipi mpaka huku mahali chini tunafika.
Ni jambo zuri kwa kuona kwamba hata spika mwenyewe amesema aliwahi kuwa mjumbe na vile unavyosema vile vile amesema hivyo, na hili ni kuona wazi kwamba hata yeye ameweza kusema hata yeye hatasimama kukubali hili likaweze kuondolewa, na bila shaka hiki kikao kitakuwa kikiangazia hili ili mtakaporejea bungeni muweze kupitisha ikawe sheria.
But it has been there. You know, we have been amending this national government, the CDF. We have amended several times. But every time we amend it, wale watu elite nimesema wanaenda kotini. Lakini ukiuliza leo ile kazi ya kama hiyo pesa ya CDF tuseme inatakana ifanye national functions, Kwa sababu ile watu wanapinga hii CDF sana si watu wengine bali ni governors, because governors wanafikiria wakipinga hii pesa wanafikiria ikitoka itaenda kwao, na it's not going to be like that. Hii pesa bado ni ya national government, ile inakuwa even to constituency through the members of parliament who don't play any role, kwa sababu hakuna role ya member of parliament kwa National Government Development Fund. Sisi is only giving directions. Tuseme mahali fulani unataka utenge police station, mahali fulani nataka you build classrooms, mahali fulani we do the normal things. Ile sana sana CDF inafanya maneno ya watoto wale wanatoka huku chini wala hawajiwezi, ndio tunawapatia pesa wanaenda kusoma. That is the most important thing about hiyo CDF.
Mheshimiwa, kabla hatujamalizia, Spika amekuwa mwangalifu sana kwa jinsi ambavyo taarifa na habari zinawafikia wananchi. Information is power. Na wamesema ukosefu huu umesababisha nchi kuwa jinsi ilivyo kwa sasa, na kumekuwa na, kwa Kiingereza tunasema speculations. Hakuna mtu anajua ni huku, hakuna mtu anajua ni kule. Amezungumzia pia uvumi wa labda maisha ya mmoja wa mbunge na maswala haya. Amesema ni sharti nyinyi muweze kupeana taarifa zilizo bora na mnatumia vyombo ambazo kama hii station yetu ya TV47 kwa zinazoaminika kwa taarifa.
Of course si wote wanaweza kuja kwa TV kuja kueleza maneno kama hiyo umeuliza.
Kweli.
Pengine kama ungenipita nikipita hapa ungenipata, lakini I'm saying as members of parliament, sisi turudi tuende kwa ma constituency. Me, I always do it in my constituency. They know umuhimu ya CDF, wanajua umuhimu ya ile vitu mimi nafanya, lakini nikipata nafasi kama kuja kwa TV bado tutakuja tuelezane. Kwa hivyo natakana pia tujadiliane, tutafute njia tuwe tunakuja tueleze watu umuhimu ya kuja kueleza watu ile kazi tunafanya kama hii ya saa hii hapa. And people don't know that here we are not actually running because these things are there and they have been there. We are only trying to see how we can come together and talk to one voice. And one of them is watu wengi wanasema watu ya opposition wameingia ndani ya serikali, which is not true, because members of parliament wote, whether you are in UDA, you are in KK, you are in ODM, you are in Jubilee, you are supposed to oversight the government collectively as a member of parliament, because that's the position.
La mwisho mheshimiwa, kwa sababu ya muda. Mheshimiwa amesema kuhusu delimitation of the constituencies na amesema kwamba hakutakuwa na constituencies zingine zinaongezwa, na tumeona Naivasha ikizaa Gilgil. Kuna nafasi?
No, because there's no time, because there is a procedure of creating a constituency and there is no time now, because I think ile shida tulikuwa nayo IEBC vile walienda, it is overtaken by events. But I agree that a constituency like Naivasha, because of the number of people, is supposed to have another constituency, lakini because the law does not is not favorable now because masiku imeisha. Lakini it is supposed to have.
Asante. Asante.
Thank you.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Okay, Mdoza.
Ni asanti sana. Huyo kaunti ya Nakuru akiweza kuzungumzia maswala ambayo yanalikumba taifa, wabunge katika bunge la taifa, na bila shaka Spika Moses Wetangula ameweza kusema kwamba it does not matter what side you are from, but we are all hanging either from inside or outside. Bila shaka anazingatia umuhimu wa kuweza kufanya kazi kwa ushirikiano na kwa pamoja. Ni hayo tu kwa sasa kutoka upande huu wa Naivasha. Taarifa hizi Kirobi na watazamaji wetu tutakuwa tukiziandaa midi ya jioni. Endapo kutachipuka mengine, tutakuwa bila shaka ange kuhakikisha kwamba tunawafahamisha watazamaji wetu kokote kule waliko kinachoendelea kutoka upande huu wa Naivasha. Kwako Paul Kirobi.
Naam, asante sana Willy Dennis Njiru ukiwa maeneo ya Naivasha katika kaunti ya Nakuru. Tukifululiza hadi katika kaunti ya